Hivi huduma tumepata maji kidogo, lakini bado haijafika vizuri, lakini serikali imeleta maji karibu. Kuna maji ilichimbwa na serikali iko pale, na tuseme tu haijaunganishwa kwenda migodini, lakini kwa upande wa kuchota karibu tunaye. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu imejitahidi kwa kiwango hiyo. Na kitu kingine ambayo tunaomba serikali itujengee hospitali kwenye sehemu ya ukuta kwa ajili ya wachimbaji na usalama. Pale kuna labda mtu kugonga na jabali usiku, kupita pale ni ngumu, maana muda yenyewe ni saa 5 mwisho wa kutoka. Sasa inaweza ikawa jabali imemgonga mtu chini pale, kama una kisehemu ya kupaka dawa, mtu anaweza kupata shida na akawa amehatarisha maisha yake. Kwa hiyo tunaomba serikali ituwekee hospitali kwa ajili ya huduma ya watu, kwa sababu watu ni wengi pale sana, watu kutoka Mbeya, Mwanza, Zanzibar, wapi, kila sehemu, kila sehemu Tanzania yuko pale, hasa wako kwenye uchimbaji, hamna hospitali. Ndio kitu ambacho tunaomba serikali, kwa sababu tunajua serikali yetu ni sikivu sana. Yaani tunaamini kwamba kuna siku tu tutapata huduma huo kama tunapopata huduma mwingine. Kwa kweli tunashukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa maendeleo yanayoleta vijijini, kwa sababu tunapata shule nyingi zinajengwa za kata, na pia watu wanapata huduma ya maji, na kuna maji ambayo imechimbwa na serikali kutoka sehemu inaitwa miaka hiyo ambayo mnaijua kwamba mimi nilianza kuchimba. Hasa nikuja kuanza kuchimba nilipenda vizuri kwa sababu tuliona kwamba kuchimba itatusaidia katika maisha yetu, pia familia, na pia kusaidia jamii ya kwetu ya Kimasai na pia na wafugaji, kutokana na maisha ya kujitoa kwenda kwenye maisha mengine mazuri ambayo ya maendeleo. Na haya maendeleo pia tumefanya, tulipopata yale madini tulijenga shule kama hii ya Saint ya Laiser, na pia tunaona maendeleo katika uchimbaji wetu wa madini kutokana na serikali iliyoweka vizuri miundombinu ya kuwa na usalama upande wa migodi, upande wa mgodi na pia na usalama ndani ya watu. Serikali yetu imejitahidi sana, imetuweka vizuri katika usalama mzuri, sababu hata tunapochimba migodi hatuna wasiwasi kwa sababu tuna usalama, na pia serikali iko kwa ajili ya sisi kutusaidia, ili kama una chako unachotaka kufanya unafanya kwa uzuri bila kuwa na shida yoyote. Na pia watu wamependa vizuri sasa hivi uchimbaji kutokana na nini? Kama sisi wadau hatuna shida yoyote kutokana na serikali imetuwekea miundombinu mzuri. Hata ukichimba mawe yako unafaidi kidogo ulichopata kutokana na usimamizi mzuri uliowekwa na serikali. Halimu wetu aliyokuwa kwenye sehemu ya uchimbaji pale anaendesha vizuri na pia anawajali watu na usalama huko. Iko kamati ya usuluhishi katika uchimbaji, kwa hiyo uchimbaji unaenda vizuri. Na pia.
Na usalama, baada ya kufanya tathmini yetu tukaona hatuwezi kuweka geti masaa 24 likawa oni, kwa sababu lazima shughuli nyingine zifanyike. Hivyo huwa ikifika saa 5 usiku linafungwa, aliyoko ndani asitoke na aliyoko nje asiingie. Lakini panapotokea dharura huwa kuna watu wa emergency ambao muda wote wanawasiliana kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kidharura. Pia katika eneo letu la Ukuta tumepata eneo ambalo tutajenga hospitali kwa ajili ya kufanya huduma ya eneo hili. Unajua eneo hili la uchimbaji kuna magonjwa ambayo yanaibuka mara kwa mara, ni eneo ambalo pia ni linachimba madini ya Tanzanite. Pia kuna watu ambao wanaathirika na vumbi linalotokana.
Kwa hiyo eneo tayari lishapatikana na mchakato wa kuishirikisha serikali ambao kwa maana kwamba Wizara ya TAMISEMI unafanyika ili hospitali hiyo iweze kujengwa mara moja kwa ajili ya kutoa huduma kwa wachimbaji walioko eneo hili la Mirerani.